Huyu akawa anapinga kwamba hana kiini kimoja na Baba, kwa Baba alipotokea, nitumie lugha tu ya kawaida ili nieleweke, maana lugha nyingine ya kithiolojia sana tuwezi kuelewana vijana au watazamaji. Yaani kwamba alikuwa anapinga hivi kwamba Mungu alipotokea na Yesu akutokea pale pale, Yesu hakuwepo kabisa, alitokea Mungu Baba peke yake, Yesu akaundwa baadaye.
Ndio. Ndio.
Huo ndio ulikuwa mtazamo wake, kama unavyosema na unafikiri hivyo. Sio hivyo. Yesu ni wa kiini kimoja na Mungu Baba, ni kiini kimoja. Ndio maana mwenyewe amesema mimi na Baba ni kitu hiki kimoja.
Kimoja. Okay.
Mimi na Baba ni kitu kimoja. Yohana 10:30. Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote na yupo, na tuangalia maandiko mengi tu yanayodhihirisha hilo. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa mtazamo wa Arius.
Okay.
Sasa wakati Arius anapinga hivi, anafundisha hivi, ndiposa ikabidi sasa Konstantino aliyekuwa ameshakuwa ni Mkristo akaona kuna mgawanyiko ndani ya kanisa na likawa linatishia amani. Maana yake waliokuwa wanapinga utatu kwamba haupo walikuwa ni wakali, wakijaribu kuforce watu kinguvu wakiwa na hasira, na wanaosema utatu upo nao wakajaa hasira. Konstantino akaona sasa hapa hii italeta vita ndani ya himaya yangu, na mimi ni Mkristo na nahitaji himaya yangu iongozwe chini ya taratibu za Kristo, lakini kwa mgawanyiko huu wa kithiolojia nchi haiwezi kwenda kwa namna hii. Wanaosema utatu upo, wanaosema utatu haupo. Ikabidi Konstantino aite baraza la maaskofu chini ya Papa Silvesta wa kwanza. Wakati alikuwa anaitwa Papa Silvesta wa kwanza. Japo Jeff Masawe alikuwa anasema upapa ni wajuzi, haelewi Ukatoliki Jeff Masawe. Wakatoliki wanaamini kwamba papa wa kwanza alikuwa ni Petro. Na baada ya Petro kufa mwaka 60, aliyekuja kumrithi aliitwa Papa Linus, ambaye alikuwa ni papa wa pili kuanzia upapa.
Okay.
Kwa upapa upo toka karne ya kwanza
Yaani papa tunaposema Papa Petro tunamaanisha yule wa Yesu.
wa Yesu kwamba ndiye alikuwa papa, yani papa alikuwa ni papa kwa maana ya baba ndiye kiongozi mkuu wa aliyekuwa wa mitume wote.
Okay.
Na wanaamini Wakatoliki kwamba alitawazwa na Yesu rasmi, akaambia ukiongoa waimarishe ndugu zako, akampa upapa uongozi mkuu juu ya mitume wote na kusimamia kanisa kwa ujumla na kusimamia mafundisho ya kanisa kwa ujumla. Wanaamini hivyo. Kwa upapa papa alikuwepo. Huyu Jeff Masawe alidanganya kwamba wakati ule upapa ukuwepo ni wajuzi. Upapa ulikuwepo toka wakati ule. Kwa hiyo ikabidi aite kile kikao. Kaambia papa, naona huu mgawanyiko wa watu wanaoamini utatu, wanaopinga utatu, hatuwezi kwenda katika dola yangu. Na nimeshakuwa Mkristo, natamani dola yangu iendeshwe chini ya taratibu za Kristo.
Okay.
Ikabidi aite maaskofu. Wakaja maaskofu 300. Wale ambao walikuwa wamebobea kwenye theolojia, wasomi wa theolojia, wakaja 300. Yeye papa binafsi hakuhudhuria, ila alituma wawakilishi wake wawili, wasaidizi wake wakaenda kwenye kikao. Akaambia ni issue ndogo sana. Ario akaitwa na yeye akiwa na wapambe wake na wafuasi wake. Ikawa debate kwenye lile baraza kwamba aliyosimama uelezee vizuri hicho unachokiamini kwamba ndivyo kilivyo. Ario akasimama akaanza kudadavua na kuelezea anachokiamini kama tulivyosoma hapa kwamba kuna wakati mwana hakuwa. Kwa hiyo kwa sababu kuna wakati mwana hakuwa, aliumbwa baadaye, sio wa kiini kimoja na baba. Kigiriki wanatumia neno homoousios. Homoousios. Homoousios ni kiini kimoja.
Okay.
Hata wakasema neno homoousios lina maana gani? Ina maana kiini kimoja. Yesu anapoongea kwenye Yohana 10:30 anasema mimi na baba tu moja. Kigiriki anasema mimi na baba ni homoousios, kiini kimoja. Wakambana hapo. Hii ni homoousios kwa maana kiini kimoja. Sasa mwisho wa siku na Athanasius, sasa kulikuwa na kijana mmoja alikuwa ni shemasi wakati ule, hajafikia daraja la upadri kamili, alikuwa ni shemasi na alikuwa ni katibu wa askofu huyu kule Alexandria Misri, katibu wa kanisa hilo.
Okay. Ndio.
Yeye alikuwa anapinga uzushi ulioanzishwa na kiongozi wake wa juu kwa maana ya Arius.
Arius.
Akaambia hapana, unachojaribu kupinga sio kweli, unakuja kwamba kuna wakati Yesu hakuwepo, sio kweli.
Okay.
Yeye akasimama, alikuwa ni mwanatheolojia msomi mzuri. Sasa na yeye akasimama kutoa hoja pale. Ni kama debate.
Okay.
Arius akasimama,
Athanas.
Athanasius aliyekuwa ni shemasi.
Ndio.
Kulikuwa na shemasi kijana aliyeitwa Athanasius, alipinga vikali fundisho la Arian kwa kufafanua maandiko kwa usahihi na kumshinda wazi wazi Arian. Athanasius akithibitisha uungu wa Yesu na umoja wake na Baba na Roho Mtakatifu. Neno kuu la kitheolojia lililojitokeza kutokana na mjadala huu lilikuwa ni homoousios pale kwenye neno la Kigiriki, kwamba Yesu kwenye Kigiriki ukisoma pale Yohana 10:30, Yesu anasema mimi na Baba ni homoousios, homoousios, kwa maana kiini kimoja. Na wewe sema, na wewe Arius unajua Kigiriki, homoousios ina maana kiini kimoja. Yesu anasema mimi na Baba ni kiini. Hebu tuambie kiini kimoja unaelewaje? Akawa ananyang'ata yule Arius.
Okay.
Sasa baadaye huyu Athanasius akathibitisha kwa Kigiriki kwamba ni kitu kimoja, kwamba Yesu Kristo ni Mungu kamili na Roho Mtakatifu ni Mungu kamili na kiini sawa na Baba.
Sasa baada ya hapo kinini kiliamuliwa? Maana ulikuwa ni debate.
Ndio.
Imani ni mojawapo ya mafanikio muhimu zaidi ya baraza lilikuwa ni kukokotoa na kufafanua maandiko kuhusu asili na uungu wa Yesu. Ufafanuzi huu ulielezea waziwazi imani ya utatu na kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni wa asili sawa na Baba, Homoousios, si kiumbe aliyeumbwa au mjumbe wa kiungu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni watu tofauti, lakini kimsingi ni wamoja. Baraza lilikataa imani ya Kiariani na likaweka msimamo kwa imani ya Mungu mmoja tu katika utatu kwa mujibu wa maandiko, na walithibitisha hilo kimaandiko. Kwa hiyo baada ya kufanya ule mjadala, Arius akaonekana ni mzushi, kwamba uliokuwa unayafundisha na ukweli.
Okay.
Walitoa maandiko mengi ya kuthibitisha uungu wa Yesu, kwamba Yesu ni wa asili moja na Baba, kama mimi nitakavyotoa maandiko hayo hayo, ili wasema unachokiongea Arius ni dhana za kufikirika, hazina mshiko, hazina ushiko, hazina mashiko ya kimaandiko.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba walioanzisha ni Konstantino ni uongo. Yule Arius alitengwa akawekwa chini ya marudi, ila baadaye alitubu na akaelewa somo, akarudi kwenye nafasi yake ya upadri pale Alexandria. Ila ile roho, unajua kushaeneza roho, Ibilisi huko nyuma huwa haikomi.
Ndio.
Bado kuna watu walioendelea kuamini kwamba tunachokifundisha ni sahihi, wakaendelea kuendeleza mapambano ya watu waamini kwamba utatu haupo. Kwa wanaopinga utatu leo kama kina Jeff Masawe, akina Andasha na wengine wengi na Waislamu, hawajaanza leo, walianza Wayahudi, kaja Ari, lakini wote wamefeli. Kwa nini wamefeli? Ndio mtangazaji, maandiko yako wazi yanayothibitisha Mungu mmoja katika utatu, yako wazi maandiko, na mimi nitatoa maandiko hayo ya kuthibitisha hilo.
Sawa. Sawa. Ili neno homosiosis natamani kuuliza, kwenye Biblia ndivyo limeandikwa vile pale Yesu anaposema mimi na Baba tu umoja, ndio kwenye Biblia ya Kigiriki ndio linaandikwa hivyo homosiosis, au wao walilitunga muda wote ndani ya Biblia?
Yes. Kwenye Kigiriki inaandikwa hivyo. Nina Kigiriki ni homoousios.
Okay.
La maana sisi kwamba ni kiini kimoja. Kwa hiyo maana homoousios lina maana kiini kimoja.
Okay.
Kwa hiyo Kigiriki kusema ni homoousios, hii kitu ni homoousios, hiki na hiki ni homoousios, una maana kiini kimoja.
Sawa.
Kwamba mimi bwana, mimi na simulizi ni homoousios. Wajua ni kiini kimoja, yani nyinyi ni baba mmoja, mama mmoja. Ni wakini kimoja, baba mmoja, mama mmoja, unajua hivyo.
Okay. Sio kwamba hiyo homosiosis inamaanisha kwamba mmekatika, tuseme ni kama mapacha kwamba ni yai moja, kile kiini kimoja ndio mmegawanyika mara mbili. Sio kwamba inamaanisha hivyo. Sio tukisema hivi kuna baba mmoja mama mmoja, maana yake tunamaanisha kuna mkubwa na mdogo. Ila tukisema ni mapacha, maana yake wale mapacha wa kiini kimoja, maana yake hao ni wamoja kabisa.
Yani point tunacholenga point ni kwamba kiini kimoja, yani ni chanzo kimoja.
Okay.
Yani wakati kinatokea kinatokea pale pale. Sio kwamba kilianza hiki baadaye kafuata kile, yani kiini kimoja, chanzo ni kimoja, yani wakati kinazuka hiki kinazuka hapo hapo.
Okay.
Yani vilitokea kwa wakati mmoja hapo hapo.
Okay. Maana yake kwa kifupi aliyetokea ni, tuseme alitokea tu Mungu mmoja, sio kama walitokea pamoja wawili.
Nimetumia lugha ili wanielewe watazamaji. Tumia lugha za kitheolojia sana hawezi kunielewa.
Okay.
Anasema kiini kimoja manake mwana wakati yupo, mwana yupo na baba yupo.
Okay.
Ndio maana maandiko yanasema hana mwanzo wa siku zake wala hana mwanzo, hana mwisho wa siku zake. Maandiko yanasema hivyo kuhusu Yesu, hana mwanzo wa siku zake wala hana mwisho wa siku zake. Kwa hiyo anasema kwamba ni kiini kimoja manake Mungu hana mwanzo wala hana mwisho.
Okay. Okay.
Na Yesu ni hivyo hivyo,
Hana mwanzo hana mwisho.
hana mwisho.
Yaani mwalimu, mkituweka hivyo huwa mnakuwa mnatuchanganya tofauti na mkituelezea kwa lugha za kawaida. Kwa mfano ukisema Yesu alitokea pamoja na Baba, maana yake walitokea wakiwa wawili. Lakini kwamba ni Baba yule yule mmoja, sema tu anajitokeza kwenye kazi tofauti. Hapo tunajua ni mmoja, lakini kazi tofauti ndo zinamfanya hapo muda mwingine aitwe mwana, huku aitwe hivi. Yani sawa na mtu labda yeye ni mwanamke, huku anaitwa mama kwa watoto, kwa baba anaitwa mchumba, hivyo yani.
Yanachokilenga ni nini ninaposema kwamba walitokeza pamoja, nikiwa na maana ni kwamba nafsi zile nafsi, kwa Mungu ni mmoja aliyetenda kazi katika nafsi tatu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo utendaji wake Mungu anaanza, ulianza katika nafsi tatu, ukiwa pamoja hivi katika nafsi tatu.
Okay.
Ndio pointi yangu inayoilenga hapo, kwamba Yesu na Baba na Roho ni kiini.
Okay. Sawa.
Yaani tunaposema Yesu, Baba, Yesu kwa maana Mwana, Roho Mtakatifu ni kiini kimoja. Yaani chanzo ni kimoja.
Sawa.
Yaani nikasema nitumie lugha ya kawaida kwa maana ni Mungu mmoja ambaye alianza utendaji wake wa kazi katika nafsi tatu kwa wakati mmoja.
Okay.
Na maandiko yatathibitisha hilo, ndio pointi yangu unayoilenga hapo.
Okay.
Kwamba Mungu ni mmoja, hakuna Mungu watatu wala wanne, ila ni Mungu ambaye alianza kazi kujidhihirisha katika utendaji wake katika utatu.
Kwa sababu habari ya Mungu tunajua kwanza kwenye Mwanzo 1.
Ndio.
Kabla hapo tulikuwa hatujui chochote sisi.
Ndio.
Mwanzo 1:1 ndio Musa anaanza kutuelezea Mungu ni nani, alikuwaje, alifanya nini baada ya Mungu mwenyewe kumfunulia yeye ni nani na aliumbaumbaje, ilitokea nini mpaka wakawepo watu na mpaka wakawepo Wayahudi kaweje. Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya kwanza hadi sura ya 11 inaongelea habari ya vitu, mwanzo wa uumbaji na vitu vyote. Ndio Mungu anajifunua, aliumbaumbaje, alisemaje, alitamkaje, mambo yakawaje, anamwambia Musa, Musa anaandika kwamba
Okay, yaani kwa mfano tukirudi kwenye zile ambazo huwa haieleweki sana. Kwa mfano pale Adam anafukuzwa bustanini, alifukuzwa na Mungu Baba na Mungu Mwana au na Roho Mtakatifu?
maandiko yatasema ni kwamba Mungu, unajua Mungu alijidhihirisha katika utendaji na utaangalia nafasi ya kila nafsi katika utendaji, lakini ikiwakilisha Mungu mmoja huyo huyo, ikiwakilisha Mungu mmoja.
Sawa. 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 Huyo huyo.
Kwa mfano wewe nitoe mfano wa kawaida, wewe kama wewe mtu ni mtu mmoja hapo, labda una mikono na miguu na kichwa ambavyo vinaunda mtu mmoja, na vyote hakuna kilichotangulia mwenzie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakati unatokea simulizi, kichwa kilikuwepo, mikono ilikuwepo na miguu ilikuwepo.
Ndio.
Sasa ukisema ukienda mahakamani kwa mfano, sasa mimi mtu sikumpiga huyu bwana. Mimi nitumia miguu tu, nimpiga mateke.
Okay.
Ukiona maana mikono ikumgusa wala kichwa.
Ndio.
Mimi sio mimi niliyempiga, ni mikono bwana niliyompiga. Mikono yangu na mikono yako.
Okay.
Alafu nasema mikono yangu, ukiona maana kuna wewe na mikono yako.
Okay. Ndio.
Lakini ndio wewe yule yule umejidhihirisha, unajitoa katika utendaji wa aina tatu tofauti.
Okay.
Kwa sababu nilimpiga kichwa. Alimpiga kichwa. Alafu akampiga na mkono. Alimpigaje? Alimpiga kichwa kimoja, akampiga na kofi na mkono, akampiga na teke. Sasa unaweza ukaona kama vile ni wewe ulitumia vifaa tofauti ambavyo sio vya kwako, lakini wewe yule yule uliyetumia staili tatu au vitu vitatu kumpiga, lakini vikiwakilisha wewe huyo huyo, ila utendaji wako utumia vitu vitatu tofauti.
Okay.
Utumia kichwa, hapo kana kichwa kifaa ukatumia mkono, hapo mkono kwa ukatumia mguu. Kuna Mungu mmoja katika utendaji wake ajidhihirisha katika nafsi tatu. Tutaangalia Mungu Baba ni katika uumbaji na usimamizi wa control kila kitu. Mungu Mwana ni kwenye habari ya ukombozi. Mungu Roho Mtakatifu kwa habari ya kuliongoza kanisa.
Sawa.
Lakini wote ikiwa ni Mungu mmoja anayetenda kazi katika nafsi tatu. Na maandiko yatasema, sio mimi, nitatoa maandiko wazi tu yatakayodhihirisha jambo hili.
Sawa. Sawa.
Yaani maana kutoa ufafanuzi kwanza wa kawaida ili baadaye tutoe maandiko alafu nianze kuyafafanua kudhibitisha Utatu Mtakatifu kimaandiko.
Sawa.
Kwa hiyo nimeshamaliza hii ya Arius kwamba ni walioanzisha ni mkutano Nikea, ni si kweli, ni uongo. Walikuja kutatua uzushi wa Arius. Na uzuri kwenye kile kikao alikuwepo anaitwa baba wa kanisa au mwana historia au baba wa historia ya kanisa. Aliitwa Irenaeus alikuwepo wa Karthage.
Okay.
Alikuwepo mtu maarufu sana wanamfahamu hata anaopinga utatu, anaitwa Eusebius. Eusebius alikuwepo kwenye kile kikao. Alikuwa mwanatheolojia anaitwa Eusebius wa wapi? Sio wa Efeso, kuna sema anaitwa, alikuwa anatokea. Huyu alikuwa ni kiongozi wa kidini au ni padri aliyekuwa ni mzaliwa wa Palestina na alikuwa anachunga kule huyu bwana, lakini pia alikuwa ni mtaalamu wa historia yote, alikuwa ni msomi mzuri sana kipindi hicho, na kwenye kile kikao alikuwepo. Hayo nayoyasoma na yatoa kwenye kitabu chake alichokiandika mpaka leo kipo kitabu.
Okay.
Anaanza mtanango ulivyokuwa na maamuzi yaliyotokea na chanzo cha ule kikao ni nini, anaeleza vizuri sana.
Sawa.
Sasa wanakuja kuzusha kwamba ni Nikea ilianzisha utatu. Hiyo ni lengo tu la kuvunja nguvu utatu, ila wataweza kwa kuwa utatu wa Mungu upo katika maandiko. Sasa labda mtangazaji wa mtazamaji wangu, nitoe maandiko ambayo yanadhibitisha nini huo utatu.
Utatu. Sawa.
Nitoe maandiko ambayo yanadhibitisha huo utatu wa Mungu mmoja katika utatu. Nitoe maandiko yanayodhibitisha hilo. Yako mengi tu maandiko.
Sawa.
Utatu ni utendaji wa kimungu aliyojidhihirisha nao katika nafsi tatu.
Ndio.
Kwa maana hiyo utatu sio miungu mitatu. Unaona hivyo? Au kwanza ni muhimu kuelewa utatu mtakatifu, kufafanua dhana kuu ya utatu mtakatifu.
Sawa.
Kwanza ni muhimu kuelewa kwamba neno utatu halipatikani moja kwa moja katika Biblia. Hata hivyo, dhana ya utatu, yani kwamba Mungu ni moja anayejidhihirisha katika nafsi tatu tofauti lakini zenye uungu sawa, Baba, Mwana, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, inafundishwa wazi wazi katika maandiko.
Okay.
Inafundishwa wazi wazi katika maandiko.
Ndio.
Maana ya utatu mtakatifu ni nini? Maana ya utatu mtakatifu ni utendaji wa kimungu aliyojidhihirisha nao katika nafsi tatu. Ni utendaji wa kimungu aliyojidhihirisha nao katika nafsi tatu. Kwa maana hiyo utatu sio miungu mitatu, bali ni Mungu mmoja anayejidhihirisha na kutenda kazi kama nafsi tatu tofauti: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kila nafsi ni Mungu kamili, lakini hakuna miungu watatu. Ni Mungu mmoja tu katika umoja wa kipekee wa nafsi tatu.
Hiyo ngumu hiyo. Kila nafsi ni Mungu kamili, lakini hakuna miungu mitatu.
Ni Mungu mmoja katika umoja wa kipekee wa nafsi tatu.
Sawa.
Ni Mungu mmoja, ni Mungu mmoja wa kipekee wa nafsi tatu.
Kwani sisi binadamu tuna nafsi ngapi? Au hatuna nafsi?
Binadamu ni nafsi ni moja. Nafsi, unaposema nafsi maana yake ni hisia, ni akili, ufahamu, ndio maana ya nafsi.
Okay. Okay.
Nafsi ni moja tu.
Sawa.
Lakini sasa nithibitishe kwamba kwamba Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi, Roho nafsi inayotegemea.
Ndio. Ndio.
Ili kweli waone tunaposema kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Kwamba nafsi, unaposema nafsi unaongelea akili, ufahamu, maamuzi, utashi.
Okay.
Sasa tukisoma Yohana, nataka nithibitishe kwamba Baba nafsi, Roho nafsi na Mwana nafsi inayotegemea.
Ndio. Sawa.
Kwa maana ya akili, ufahamu na utashi.
Ndio.
Ila katika nafsi kuna nafsi iliyokuwa inafanya maamuzi kama inavyotaka yenyewe. Maana ni Mungu mmoja huyo anayefanya maamuzi hayo.
Okay.
Hebu tusome kusoma Yohana 5:25, 26.
26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Unaona Baba ana uzima nafsini. Kwa Baba ni nini? Ni nafsi.
Ndio.
Vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa Mwana ni nani? Ni nafsi.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema nafsi, tunaongelea akili, ufahamu, utashi, maamuzi, kupenda, kuchukia, ndio maana ya nafsi.
Okay.
Kwa hiyo tunaona Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi. Roho Mtakatifu je ni nafsi?
Mwalimu hapa hapa kwanza. Labda tuseme sijui tutathibitisha baadaye au kama mtanijibu sasa hivi. Inaonekana mwana amepewa uzima na Baba. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba kuna mmoja wa kupewa hapa. Na tunasema wapo sawa, wapo yani sijui tusemeje, wapo sawa kabisa kwa nguvu, mamlaka.
Anaposema mwana alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, Yesu alitumia lugha ya mwana.
Ndio.
Ndio maana akasema kwamba kulingana alikuwa anaongea na Wayahudi wana upinzani mkubwa.
Ndio. Okay.
Yaani kila alipokuwa anajaribu kuelezea usawa wake na Mungu 100 kwa 100 ilikuwa inamletea shida.
Yesu alikuwa anawaogopa Wayahudi.
Sasa alikuwa anawaogopa. Unajua Mungu anapenda tuseme hekima na busara ni za Mungu. Kwa Mungu alikuwa anaenda kulingana na ufahamu wao jinsi ulivyo.
Okay.
Kuna lugha alizokuwa anazitumia ili waweze kumuelewa. Kwa Wayahudi walikuwa wanaleta upinzani mkali.
Okay.
Kuna lugha ambayo Yesu alikuwa anatumia kupunguza ukali wa maneno ili angalau waendane pamoja na yeye.
Sawa.
Tena kuna sema aliwahi kuambia hivi, hamna uzima wa milele msipokula mwili wangu wala kunywa damu yangu.
Ndio.
Wakasema Yesu huyu mchawi, tule mwili na damu yake, huyu mchawi nini? Wakakimbia. Hata baadhi ya wanafunzi wake waliamua kukimbia. Kwa kuna lugha ambayo Yesu alikuwa anaitumia ili aendane na Wayahudi.
Okay.
Maana kuna sehemu alijaribu kujifunua kidogo, wakaokota mawe. Kwa na yeye imekuwa tabu.
Yaani hii inatisha kwamba yeye alikuwa anaogopa mawe na ni Mungu.
Si alikuwa anaogopa mawe. Lengo lake ni ukombozi kwa watu uwafikie. Na anajua shetani upo kazini kudanganya na kuharibu akili za watu. Alikuwa anajua hilo Yesu.
Okay.
Kama angejifunua wazi, mpango wangu wa kuwakomboa hautafanikiwa, maana shetani kama kuna ushindani. Nataka mimi niwakomboe warejee kwenye uzima, waje wenyewe kwenye uzima wa milele. Shetani lengo lake kuwapotosha. Kwa amefunga ufahamu wao wasitambue mimi ni nani. Ninapojidhihirisha hata kunisikiliza hawataki. Kwa hiyo isiwe tabu. Ujumbe wangu hautawafikia, maana ibilisi yuko kazini. Wacha niongee kwenye lugha ambayo wataweza kuielewa. Na ndio maana ukienda kule mbele unaweza kuona Yesu kama mbona alikuwa anaongea hivi, huko anaongea hivi.
Okay.
Huko anaongea hivi, huko anaongea hivi. Kwa mfano ukianza kwenye kwa mfano Yohana sura 14.
Ndio.
Yesu anaambia hivi, amini amini nawaambia. Hebu kwa mfano isome hiyo kitu.
Yohana 14.
Uone lugha.
Sawa.
Hebu usome uone Yesu alivyokuwa anaanza lugha yake baada anajifunua kwa namna fulani.
Okay. 14 mstari wa kwanza.
Anzia hapo endelea, nitakwambia mpaka
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Muone hivyo?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Sikia kauli hiyo, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Na mimi.
Maana kuna Mungu na Yesu.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Mengi.
Sio nyumbani mwa Mungu wangu tena, nyumbani mwa Baba yangu, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
Mengi.
Maana yake kuna baba na makao, ni baba wa Yesu, kwa mujibu wa Yesu alivyoanza hapo, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Kama sivyo nisingaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Niwakaribishe kwangu kwetu.
Kwangu.
Sasa wewe kama unajua kwa baba yako, unaweza kumwambia rafiki yako na ukaribisha kwangu.
Hapana, karibisha nyumbani kwetu.
Au nyumbani kwa baba. Sasa Yesu ameanza kuchange kauli hapo.
Okay.
Mimi anasema nyumbani kwa babangu na makao mengi. Hapa anasema mimi naenda kuandaa makao. Mkishamaliza nije niwakaribishe kwangu. Anaanza kudhihirisha ule utatu kwamba Mungu uwezo aliokuwa nao baba na mimi nao ule ule.
Okay.
Kwamba kama baba anaandaa makao na maeneo na mimi ni vile vile makao na maeneo naandaa.
Unaweza ukaona lugha inavyo, Yesu ameanza juu kule kama fumbo, lakini chini kaanza kujifungua kwamba yeye ni nani.
Okay.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anatumia hizo lugha ili wale watu waliokuwa nao waweze kumuelewa. Hata nyakati hizi kuna wakati ukienda kuhubiri watu kuna lugha inabidi uzitumie ili muendane. Kuna lugha ukizitumia mtaelewana. Ndio maana hata Paulo kuna sehemu alikuwa anasema na aliwapata kwa hila. Kuna sehemu Paulo alikuwa anahubiri anasema niliwapata kwa hila. Alichokuwa analenga pale kuna lugha aliyotumia ili wale watu waamini Yesu. Walipokuwa wameshaingia ndani ya Yesu wakajua kumbe Yesu yuko hivi. Lakini mwanzo hawakumfahamu kama yuko vile. Kwa hiyo tunaona kwamba mwana ni nafsi na baba ni nafsi.
Nina Roho Mtakatifu sasa.
Roho Mtakatifu, tuone Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 3 hapo.
Anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akihifadhi kwa siri sehemu ya thamani yake mkewe, naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ala, sio kumwambia Mungu.
Kumwambia uongo Roho Mtakatifu.
Unaona kitu hicho? Anaambia, unamwambia uongo Roho Mtakatifu. Endelea.
Na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Unaona Petro anafanua juu Roho Mtakatifu aliyemwongopea kumbe ni Mungu.
Ndio.
Unaona kumwambia Roho, kumwambia mwanadamu uongo bali Roho Mtakatifu. Chini anamalizia kusema Roho Mtakatifu huyu jamani kuambia juu ni Mungu. Kwa hiyo ukaona kumbe Roho Mtakatifu, hii inaonyesha Roho Mtakatifu ana uwezo wa kudanganywa, sifa ya nafsi. Kwamba amedanganya, yani amesema uongo kwa roho, ulichodanganya Roho Mtakatifu amekijua. Anamwambia Petro ni sifa ya nafsi. Ukumwambia uongo mwanadamu bali nani? Roho Mtakatifu. Ambaye Petro anafahamu Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu nafsi inayotegemea.
Okay.
Nisomee Matendo ya Mitume 13:1-3.
13:1.
Matendo ya Mitume 11, sura 13, Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndio. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkrene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Aliyesema nitengeni Roho Mtakatifu, aliyesema nitengeni Barnaba na Sauli nani? Ni Baba, ni Mwana.
Ni Roho Mtakatifu? Hapana.
Unaona kitu hicho? Roho Mtakatifu akawaambia nitengeeni kwa kazi, kumbe aliyewaita Roho Mtakatifu watengwe kwa kazi aliyowaitia. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi yenye uwezo, inatuma.
Ndio.
Roho Mtakatifu anazungumza, anachagua. Tunaona hapo Roho Mtakatifu anazungumza, anachagua, anatoa oda, anatuma.
Okay.
Zote ni sifa za nafsi.
Okay.
Tumalizie Matendo 16 hiyo hiyo mstari wa 6.
Okay. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia.
Aliyokataza ni nani? Aliyokataza.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo tuna Roho Mtakatifu nafsi inakataza.
Okay.
Roho Mtakatifu anawakataza. Tuone Mungu Baba kuwakataza pale, wala Mungu Mwana ni nafasi ya Roho Mtakatifu anawakataza watu hao. Kuna najaribu kudhihirisha maandiko yanayoonyesha kwamba Baba nafsi, Mwana nafsi, Roho Mtakatifu nafsi yenye maamuzi na utendaji wa kimungu ulio wazi.
Ndio.
Huyo ni Mungu mmoja ambaye tunamuona sasa anajidhihirisha katika utendaji katika nafsi zake tatu. Kwa maana nafsi tunaona ina mamlaka na maelekezo yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu nafsi, Baba nafsi na Mungu Baba ni nafsi.
Okay.
Kwa hiyo ni Mungu ni mmoja tu, kuna Mungu watatu wala wanne. Ila aliyejidhihirisha katika utendaji katika nafsi tatu zenye uungu sawa, mwenye mamlaka sawa katika utendaji.
Okay.
Na tunapo kwa mgawanyo wa kila nafsi, tumesema Mungu Baba ni nafsi, kazi yake anaongoza na kudhibiti kila kitu duniani na kila mahali. Baba ndiye mhandisi mkuu wa viumbe vyote, mwenye mamlaka yote na msimamizi wa mpango mzima wa Mungu. Anaongoza na kudhibitisha kila kitu. Yeye ndiye asili ya kila kitu. Mwandishi mkuu wa mpango wa wokovu. Anatajwa mara nyingi kama Mungu wa pekee, akionyesha ukuu wake na uungu wake usio na shaka. Soma Wakorintho wa kwanza 8:6, analipenda sana hilo Jeff andiko, lakini pia Efeso 4:6 imeeleza hivyo kwamba lakini kwa sisi Mungu ni mmoja tu, Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tumekuwepo ndani yake.
Okay. Okay.
Hiyo nimetumia lugha ya kibinadamu ili wanielewe wasikilizaji wangu na watazamaji wangu.
Ndio. Ndio. Okay.
Tumia lugha ya kawaida kabisa, tuseme ya kawaida ili nieleweke. Mgawanyo wa nafsi au mgawanyo wa kazi wa kila nafsi. Nimetumia neno mgawanyo ili wataalamu waliosoma wanafahamu, nikiweka hivi Hilo neno kiwekea kwenye hivi mgawanyo wa kazi wa kila nafsi ili kudhihirisha utatu wa Mungu katika utendaji wake. Tumeona upande wa nafsi ya Baba ndiye mwandishi kila kitu, kusimamia na control kila kitu. Maandiko yanaeleza hivyo. Mhandisi mpango wa wokovu, kila kitu, mpangilio mzima ni ana control. Tunaona hapa. Tukija kwa mwana ambaye ni Yesu Kristo kama nafsi, kazi yake ni kuokoa, kuponya, kuhukumu na kupatanisha.
Ndio.
Bila kufanya kwamba Yesu ni Kristo, ni Mungu, sio kiumbe. Ana uhusiano wa kipekee na Baba, yeye ni mwana wa Mungu. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, yeye ndiye aliyeumba. Yesu akaja kukomboa dunia hapa, akapatanisha watu na nafsi yake. Maandiko yanasema yani Mungu alikuwa na Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ule mwili ule ulimbeba Mungu kamili uliitwa Kristo, ule mwili ule. Sasa tunaona kazi ya Yesu hapa ni kuokoa, kuponya, kuhukumu na kupatanisha kama nafsi.
Okay.
Tukija kwenye kusoma hata Yohana 14:6 inaeleza hivyo.
Okay.
Ibrania 9:28 inaeleza hivyo. Lakini pia tukija kwa upande wa Roho Mtakatifu nafsi, kazi yake ni kuongoza kanisa, yaani kulitia nguvu katika kazi ya kueneza Injili, kulifunulia yajayo na kulifundisha kweli ya neno na kutukumbusha. Hiyo ndio kazi ya Roho. Yesu aliahidi hilo, Roho mimi naondoka, Roho atakuja.
Okay.
Angalia point hiyo, mimi naondoka kimwili, lakini Roho Mtakatifu anakuja, atakaa nanyi milele.
Ndio.
Yeye atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote.
Ndio.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Umeona hivyo? Anasema kwa habari ya dhambi wanaamini mimi, kwa habari ya hukumu mkono Mungu umeshahukumiwa. Roho Mtakatifu hapa atakapokuja atautia ulimwengu katika kweli yote. Kwa hiyo kuna kazi ya Roho Mtakatifu ni hiyo. Hata mtu kumhubiri mpaka aokoka asikie hatia, anayefanya kazi hiyo ni Roho Mtakatifu. Wala sio Yesu wala Mungu Baba, ni Roho Mtakatifu.
Okay.
Unamhubiri mtu acha uovu na nini mpaka ingie ile huzuni ya toba, kama nimekubali kuacha, nimtaka Mungu anisaidie. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya ushawishi kwa mtu huyo. Na wakati anakutia nguvu umhubiri yule mtu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu tu au ushawishi. Yeye ni nafsi, ana akili, hisia na mapenzi, anafanya kazi kama Mungu. Yohana 14:26 Yesu ameelezea Roho Mtakatifu atakapokuja kazi yake ni nini. Kisoma ile Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 11 kuna habari ya karama za Roho Mtakatifu, kwa maana inafanya kazi ni Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 2:10-11 inaelezea vile vile kwamba Roho Mtakatifu hizi ndo kazi zake kama nafsi, kazi zake zimeelezwa. Kwa hiyo nimejaribu kueleza sasa kila nafsi kazi yake inachokifanya, ambazo nafsi hizi nitumie lugha ya kawaida.
Okay.
Maana kuna lugha ya kimungu ambayo ni hata Mungu alikuwa anatumia lugha za kibinadamu.
Ndio.
Inaitwa synthomorphism.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni lugha ya kibinadamu Mungu anaitumia ili angalau wamuelewe watu. Kuna sehemu Mungu alisema hivi, najuta kumchagua Sauli.
Okay.
Na sasa Mungu anajuta. Alitumia lugha ya kibinadamu ili wamuelewe wale anaoongea nao, sababu ni binadamu.
Okay.
Mungu alitumia lugha nyepesi wamuelewe. Anasema majuta, maana Mungu anasikitika kwa kitendo hiki, hakujisikia vizuri kwa jambo hili. Hata nikitumia lugha yake ya kimungu asingemuelewa. Kuna lugha nitazitumia hapa ili angalau watazamaji wanielewe. Kwa nimeeleza nafsi tatu ambazo nafsi hizi tatu ndio zinamuunda Mungu mmoja.
Sawa.
Neno kumuunda, wasomi wanafahamu kiweka hivi neno kuunda. Kiwekea hivi wanajua nalenga nini hivi.
Okay.
Nimeongelea nafsi tatu na kazi ya kila nafsi, kwamba nafsi hai inayotegemea ni Mungu kamili kila nafsi, ambazo nafsi hizi ndio zinaunda Mungu mmoja. Na neno kuunda sio kuunda kama unachukua unaunganisha na si naeleweka mtangazaji? Si kama naeleweka. Natumia lugha ya kibinadamu ya kawaida angalau mtu anielewe. Kutumia kitheolojia sana siwezi kueleweka zaidi. Nimeona nikaweka hivi kitaalamu kwamba zinaunda neno kuunda, nimeweka hii kitu kwamba si halisi kama tunavyofikiria kwamba ni kuunda kama unachukua labda miguu, unachukua unaweka sui mtopo unaweka meza, hapana.
Okay.
Kwa hiyo kwamba nafsi tatu ambazo nafsi hizi ndizo Mungu alizojidhihirisha kwazo au alizojifomu kwazo. Hizo nafsi tatu alizojidhihirisha kwazo au alizojifomu kwazo, hizo nafsi tatu. Sasa wanaopinga utatu wanadogosha Yesu sio Mungu, wanasema Roho Mtakatifu sio Mungu, wanamdogosha Yesu, wanamdogosha Roho Mtakatifu.
Okay. Okay.
Maana ukisema Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, hukwepi utatu. Sasa ili wakwepe utatu ndio wanamdogosha Yesu. Hata Waislamu wanamdogosha Yesu, wanamdogosha Roho Mtakatifu ili abakie Mungu Baba peke yake. Lakini wakishakubali, maandiko yako wazi kwamba Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, tumeyasoma hapa maandiko. Sasa ukishamdogosha, hasa ukisoma ile nani, ukisoma nani Rumi 9:5, isome inaeleza Yesu ni Mungu, hebu isome Rumi 9:5.
Warumi 9:5.
Na Tito 2:13.
Sawa. Anasema mstari wa 5, ambao mababu ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Unaona maandiko yako wazi kwamba Yesu ndiye aliye juu mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Sasa wanaopinga utatu hilo andiko wanalipinga.
Okay.
Hata ukienda Tito 2:13 inafahamika sana andiko hilo.
Okay.
Tito 2:13.
Tito 2:13. Okay. Tito 2 mstari wa 13 nasema hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sasa wanaopinga utatu mtakatifu hilo andiko wanalipinga. Wanasema lilikosewa, lilichomekewa, la uongo. Maana wakilikubali hilo hawana ujanja wa kupinga utatu.
Okay.
Ili utatu usimame, ndio maana hata Waislamu wanamdogosha sio Mungu, Roho Mtakatifu ndio wamjui kabisa, ili mradi wakatae utatu.
Okay.
Wakishakubali Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi, manake hawana ujanja wa kupinga utatu. Kwa hiyo tumeona maandiko yanayodhihirisha utatu wa Mungu katika utendaji wake. Sasa labda